Wewe mtoto ni mchafu. Tena muuaji kabisa wewe. Wewe ni mchafu.
Zamani kakaangu.
Alafu nitakuja kufanya kitu kibaya mshenzi.
Zamani, mbona siwaelewi?
Mama, ni kitu tu ambacho haujui. Haujui hiki. Huyu mtoto ni ibilisi huyu na mwenzake. Haujui kitu ambacho ameweza kufanya.
Okay, karibu. Karibu nieleze nijue.
Asante mama. Asante.
Karibu hapo.
Njoo kae. Pita! Shenzi kabisa
Zamani kaka. Zamani.
wewe. Nahitaji uzungumze kila kitu ambacho umeniambia.
Okay, hebu naomba uketi, keti hapo.
Haya, nitasema, nitasema.
Kila kitu nakwambia, kila kitu zungumze. Kila kitu ambacho unajua umeniambia nyumbani. Nahitaji uniambie sasa hivi. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakumaliza.
Okay! Mimi sijawaelewa. Naomba mnipe ukweli na mimi nifahamu.
Ndio utaniambia. Na utanijua mimi ni nani nakwambia. Shenzi mkubwa.
Mbona siwaelewi? Hebu mniambie.
Zungumza ibilisi mdogo wewe.
Nitasema.
Sema sasa. Sema.
Mama, ni hivi. Ni mimi kuhusu Mary.
Mary amefanya nini tena?
Mama, mbele ya yote tu mimi nitakuomba msamaha. Maana mimi ni mkosefu, nimekosea.
Bila samani naomba niambilishe ukweli.
Mimi na Mary na Anta.
Nini?
Kuhusu ujauzito wa Mary.
Ehe.
Tumemwongopea Anta, tumempea ujauzito. Ujauzito sio wake kweli.
Mama, unamsikia? Mama, unamsikia?
Samahani.
Unamsikia alichokisema?
Kaka,
Nitakuona nakwambia leo. Nitakufanya kitu kibaya.
Taratibu.
nimeshaomba samahani kaka.
Taratibu.
Mama,
Naomba nieleze ukweli. Ehe.
Ilikuwa hivi za Mary. Kuna mwanaume ambaye amempea mimba, tulikuwa tukisoma chuo kimoja. Na akakataa ujauzito.
Ina maana ujauzito sio ya Anta.
Sasa mimi kama rafiki yake nikampa idea ya kumpea Anta kwa sababu ni rafiki yake.
Sanura. Sanura.
Kakaangu.
Sanura. Kumbe nilikuwa nafanya kila kitu Sanura ambacho kinakuhusu. Sawa? Unavaa, unapendeza, kila kitu ni gharama yangu mimi. Unanitia aibu.
Please kaka.
Naomba umalizie.
Ndio hivyo ujauzito sio. Mama. Akiamua ujauzito si mama yangu mama.
Sura yangu naitia wapi kwa mamake Anta?
Jamani.
Na mnyama wote ambaye
Mary ndo amenishawishi mimi. Amenishawishi ila mimi sijasema kitu, mimi sijatoa hata idea yoyote. Mary amenishawishi.
Mungu wangu. Mary! Mary!
Be mama.
Hebu njoo.
Shikamoo. Shikamoo kaka.
Marahaba.
Mary, naomba ukweli kuhusu ujauzito.
Ujauzito?
Naomba ukweli!
Mary, si ujifanye kama hujui. Maana mlichokifanya wewe na Sanura tumeshakifahamu. Tumeshakijua. Hivi nyinyi mko ibilisi wa aina gani nyie?
Sanura, naomba uwe muwazi mwanangu.
Ndio ukweli wote.
Zungumza vizuri Sanura, zungumza.
Ndio ukweli wote mamangu.
Nakwambia zungumza Sanura.
Ndio ukweli wote mamangu. Mimi nimeshakwambia ujauzito sio wa Anta, tumempea tu mimi na rafiki yangu Mary basi. Nimesema.
Sanura. Sanura. Sanura nauliza Sanura. Nilikuuliza mara ngapi Sanura wewe? Unanikatalia. Sanura. Nilikuuliza mara ngapi Sanura? Mara ngapi nilikuuliza wewe ibilisi wewe? Ulishindwa kuniambia. Eh? Ilikuwa kama ni tu ya nne. Nilikuwa nakuuliza Sanura. Niambie ukweli kuhusiana na ujauzito wa rafiki yako Mary.
Kaka. Afu sasa mimi nimembembeleza hadi nikapiga magoti chini.
Sanura.
Okay, naomba ukweli kutoka kwako.
Mama, naomba mnisamehe kwa sababu mimi mwenyewe sikutarajia mamangu alipea mimba ni Jafet.
Unasemaje wewe? Hamsikia hata na haya.
Samahani, mimi mwenyewe sikuwa na la kufanya Baba alinikataa.
Funga kinywa pata tupu kimbutu. Funga kabisa. Funga. Hivi mnadhani uso wetu tutauweka wapi? Tutauweka wapi uso wetu nyie wawili, nyie laana nyie.
Samahani.
Mimi nilikuwa nadhani mko marafiki wazuri. Kumbe mko marafiki, hamshauriani leo. Maneno yenu tu ni ya kuangamiza tu watu wengine. Mtoto wa watu mnamuua. Ni miezi mingapi yuko jela mtoto wa watu? Ni takriban miezi 6 yuko jela. Mtoto wa watu hamsikia hata na huruma, hamkuonea hata na huruma. Mama yake ya ule mtoto ni mgonjwa, ni mlemavu wa miguu, miguu imepooza. Hamkumsikilia hata na huruma. Wewe utaniambia vizuri.
Afu isitoshe mimi sura yangu naitia wapi kwa huyo mama? Tamweleza vipi huyo mama mimi? Okay kaka, nashukuru kujua ukweli. Tajua nini cha kufanya.
Wewe. Si unaona kitu ambacho umefanya? Si unaona kitu ambacho umekifanya? Nyinyi wawili. Nyie wawili nyinyi. Sawa, mchezo.
Dunia yazunguka, maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka, mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka, sijui kosa
Tuoneke washenzi wakubwa. Tembeeni. Hivi nyinyi ni wa kunihangaisha mimi kiasi hiki lakini.
Tulikuwa tukifundisha mtoto wa watu kumbe si yeye. Eh?
Hivi mtoto wa watu unadhani ni miezi mingapi kwa
Ni wapi?
Ndio hapo.
Nenda.
Njoo.
Maanake mimi naacha kazi zangu kwa sababu yenu nyinyi. Washenzi wakubwa kabisa nyinyi. Hoyo kabisa, bata kabisa. Tosha hapo kabisa. Tembeeni bata kabisa.
Shika kaburukenge Ndio haka.
Nyinyi kunguru kabisa.
Ndio huyo.
Ndio mtoto.
Shika.
Kamata kabisa huyo kenge huyo.
Kijana. Unafanya. Unasikiza kijana?
Haujafanya chochote.
Una kesi.
Haujafanya chochote wewe.
Hujafanya chochote.
Wote unafahamu. Hao wote unafahamu wewe.
Sikiliza. Una kesi ya kujibu mahakamani. Una kesi ya kujibu mahakamani.
Huyo hamfahamu.
Inuka.
Hamfahamu.
Huyu kabisa.
Afande, niache nikaua haka. Niache nikaua haka.
Sikiliza.
Dunia yazunguka, maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka, mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka, sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi, nilizani marafiki zangu
Bana, ni uongo. Ni uongo.
Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi, nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu, yeah. Ayo, ayo, ayo.
Wewe
Mwisho
wewe ongoza wewe. Kaa chini. Mkuu. Huyu ana kesi kama ile ambaye tulimshukuru mwingine.
Kima mbili sasa.
Asante sana.
Samahani. Samahani.
Wewe angalia kwa huku.
Samahani.
Angalia juu wewe.
Samahani.
Piga wewe.
Samahani. Samahani, hapana. Nisamehe. Nisamehe. Samahani. Samahani. Samahani bana.
Maliza.
Jafet.
Anta.
Ulifikiria kwamba umenichimbia kaburi, si ndio? Kwa nini ungeniambia nipate solution? Umenizingizia mimba, si ndio?
Sijapanga mimi Anta. Imetokea.
Imetokea, si ndio? Jafet, nataka tu nikwambia kwamba mwisho wa ubaya ni aibu. Na aibu ndio unaiona.
Wowe sohoka we n'abakozi.
Yazunguka, maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka, mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka.
Bwana mchizi kwa hiyo.
Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu.
Naona aliyokukuta urudie tena. Nilikukataza na ule msichana lakini hukunisikia kabisa. Unaona aliyokukuta. Kesho tena nikuone naye ndio utanijua mimi ni nani.
Mama, mimi tayari nimeshajifunza. Na isitoshi, aliyokutendea mabaya usimwazie mabaya mama. Wale ni binadamu wanakosea. Na tayari mwenye mimba ameshajulikana ni nani.
Maana yake unataka kumaanisha nini? Tuwasamee kivi hivi eh?
Mama, sijamaanisha hivyo lakini mama. Ila wakitambua makosa yao tunaweza tukawasamea mama yetu.
Siwezi. Maana wale ni watu wabaya sana. Watoto, yaani ule mama na umri wake kweli ajui kibana kizuri. Namchukia, simpendi yule mama.
Ah, mama yameshakwisha. Bwana mimi nimeshatoka tu jela mama yangu. Na sitoshi sikufanyiwa lolote. Haya tu ni Mungu anatupitisha. Inabidi tuyapokee hivyo, tuyakubali mama yangu. Umenielewa mama? Yaliyopita yamepita. Tugange yajayo mama.
Hivi unatafuta kuniforce eh? Sinisha kwambia sitaji, sitaki. Ama hujanielewa? Fungua ya masikio yako. Nishakwambia sihitaji urafiki na wale wa mama. Au nampenda Mary kweli?
Sijamaanisha hivyo.
Ehe, maana yake we Anta. Hehe, mmejileta tena kwangu tena, mmerudi ama kuna ingine movie hapa mnakuja kufanya? Unaona mlango mliotokea, naomba muondoke.
Ah, mama, usifikie huko. Basi tuwasikilize ambao wanakuja waongea.
We Anta, nisikilizeni, naomba tokeni kwangu.
Mama, please karibu.
We Anta, hivi unasahau walichokufanyizia?
Mama.
We Anta, naomba nitolee wa mama hapa. Ninyi mmepata nini na kujiliza machozi ya uongo? Mnasahau mlichomfanyizia mwanangu. Leo mnakuja mnajileta mnajiliza unafiki. Anta, naomba watoe. Anta, naongea na nani? Watoe wa watu. Sitaki kuwaona.
Mama Anta, kweli mimi ni mkosaji. Nimejitambua na ndio maana niko mbele yako.
Aswa we mama mbaya weye. Tokeni mbele ya macho yangu, sitaki.
Mama.
Anta, niache, niache. Naomba watoe.
Sikiliza, niko chini ya miguu yako mama.
Anta, Anta, unasahau alichokufanyizia Anta. Leo nakwambia Anta, Anta.
Mama.
Naomba tokeni, tokeni kwangu. Anta, mimi niache.
Sasa nimefuata nini hapa? Na unajua kama hisia zetu haziko vizuri.
Laiti ningelikuwa na uwezo wa kusimama mama ningemchukua mimi hata niache.
Mama, mama, please. Mama, please. Mama unaumwa mama.
Mama Anta, naomba unisamehe. Neno la Mungu linasema asiyemsamehe ndugu yake hatasamehewa na Mungu.
Funga kinywa mshenzi usiokuwa na haya. Laiti ungelikuwa nalijua neno la Mungu linasema hivi. Usingembeba mwanangu chini. Naomba toka. Anta, watoe basi.
Mama.
Nimefanya kutokujua mwanamke mwenzangu, naomba unisamehe.
Kwa nini ukuuliza basi? Eh? Si ungeuliza ujue. Leo amesha kufika njoo unakuja ngo nisamee. Nikusamee nini? Anta, toa. Toa huyu uchafu nje. Toa, mimi sitaki kuwaona.
Kosa sio kosa mama Anta, kosa ni kurudia kosa.
Kwani mtoto wako mpumbavu alikuwa ajui? Alikuwa ajui. Ulikuwa hujui wewe? Ulikuwa hujui ulichokifanya?
Mama, tambua unaumwa mama.
Najua nimekosea mama.
Mama.
Nakuja naomba
Sikilize mama, tambua naumwa mama. Hali yako haikuruhusu kuongea mama. Please nakuomba tusikilize basi.
Mama, nakuja kwenu mimi ndo nimesababisha matatizo. Wahenga walisema hivi, usichotaka wakutendee usimtendee mwenzako. Laiti wewe ungelikuwa unajua thamani ya mwanangu, si alikuwa anakuambia ujauzito sio wake, lakini kwa kiburi chenu cha pesa kutudharau sisi maskini hatuna kitu, mkamchukua mtoto wetu, mtoto wangu mkamtia ndani. Sawa?
Najua mama.
Au vipi? Mtukana shangazi yake hata barabarani na wakati unajua ukweli yote wewe. Sio wewe Mary wewe. Alafu wewe binti nakuchukia wewe. Sikupendi. Hata acha niseme maana wameniumiza. Laiti wangekuwa wanataka nani kuja kuomba msamaha, wangekusamehe na wewe. Niache mimi sio mama yako.
Mary, Mary, siku zote ukweli ni ukweli tu, na mwisho wa ubaya ni aibu. Mimi tayari nimeshawasamehe na yote mlionitendea nasema asante. Unaweza mkaondoka kwenda.
Maisha yamekwisha, chuo nakatishwa, mawazo yanisonga, mapenzi mwiba umenichoma, thamani yangu imetoweka. Mapenzi mwiba imenichoma, thamani yangu imetoweka. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu. Yeah. Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola. Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola.
Moto usubuhi sijai madawa. Yaani ushasahau majukumu yako wewe.
Halo. Eti nini? Kuna uwezekano? Haya haya, nimekusikia. Wow. Good news. Mama, daktari amenipigia simu. Ameniambia wewe kuna uwezekano wa kupona. Yaani kesho asubuhi. Mama, yaani wewe una uwezekano wa kupona.
Unasemaje?
Ndio, daktari ndio ameniambia.
Kweli?
Yaani kuna uwezekano wa kupona miguu yako.
Unasemaje? Mungu wangu mwanangu asante.
Ndio mama. Haya, mama amesema tuamkie kesho asubuhi na mapema.
Yaani sitalala. Niko macho.
Yeah, enda.
Yaani hichi ndio kizuri cha kutenda wema.
Ndio mama, nimejionea mimi mwenyewe.
Masikini nitaonewa na wengi, nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu. Sijui kosa langu, hali yangu mimi masikini, nitaonewa na wengi. Nilizani marafiki zangu, kumbe ndio maadui wananiletea mimi machungu. Yeah. Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola. Ayo, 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 mwisho baya ni aibu. Ayo, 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 tutakutana kwa Mola.